Hoya we, Side kama Side hapa. Mwanenu kimwaga. Oya we, sasa kwenye viatu vyangu leo ndo nakaa Mnyamwezi hapa. Mzee wa kuwavunja mbavu hapa. Nakumbuka ilikuwa kwenye 2022 ambapo nilikuwa mwanachuo. Sasa moja kwa moja nilikuwa mimi mtu sana kusocialize. Socialize zile kuchati na huyu na yule. Sasa kuna siku nikaja kupata rafiki fulani hivi alikuwa kama Mspain au mwapi. Akaniaminisha kama wiki moja hivi tulikuwa tuna chat nini, aliniomba na namba ya WhatsApp. Mwisho wa siku akaja akaniuliza kwamba wewe unafanya issue gani? Mimi nikamwambia mimi ni mwanachuo maeneo ya Tanzania pande za Mwanza. Sasa moja kwa moja kwa kuwa ule ukaribu tuliokuwa nao akaniambia kwamba ninahitaji nikupe zawadi kwa sababu mimi nafanya mabiashara ya electronics, anauza PC na nini. Ni manager aliniambia. Sasa mimi nilimwamini moja kwa moja kutokana na ule karibu tuliokuwa nao. Sasa mwisho wa siku nikaja nikaingia kwenye mfumo, nikakubali, nikasema basi sawa, mimi nakubali hiyo zawadi kama ya gradu, maana nilikuwa nakaribia kugraduate, maana urafiki ulienda kama mwaka mmoja hivi. Sasa mwisho wa siku yule mtu akaniambia ninakutumia PC pamoja kama na dola hivi, dola kama dola kama ngapi, kama 8 kama ngapi hivi. Maana alishuti kwenye simu afu akanitumia kwa njia ya WhatsApp. Sasa mimi nilivyoona akaniaminisha kwa sababu alichukua na boxi akaandika na jina langu pale. Kwa mimi nilivyoona hivi nikawaita wana, akasema oya we, umeona unyama huu? Kitu kutoka nje. Sasa moja kwa moja nikaa nimejaa, nikasema isiwe kesi. Acha nianze kuingia mwenye ndani. Nikaanza kumcheki jamaa, kumcheki, mwisho wa siku akaniambia natumia cargo kukutumia hivi vitu. Baada ya kuniambia kunipa details zote, mwisho wa siku mimi mwenyewe nikajaa, nikamwambia hamna noma, mimi nitasikilizia. Sasa ikaa ikipita siku moja inayofuata ananiambia kuna watu wataupokea pale Kenya, alafu watakupa maelekezo yote ikiwa mimi nishawakabidhi. Baadaye hajapita masaa kadhaa wakanicheki WhatsApp, wakaniambia sasa huu mzigo uliokuja una hela za kigeni pamoja na mzigo kutoka nje. Kwa hiyo unatakiwa ulipie kama 80,000 hivi. Sisi tutakutumia moja kwa moja mpaka hapo ulipo kupitia ndege. Baada ya kuwa mzigo umetumwa Kenya, wakaniambia kwamba huu mzigo una fedha za kigeni. Kwa hiyo unatakiwa ulipie kama 80,000 ili mzigo wako tuweze kukutumia mpaka hapo ulipo. Sasa mimi nikajaa kwenye mfumo nikasema sawa. Nikaenda kwa rafiki zangu nikakopa, kama mwingine nikamkopa 30,000, mwingine 50,000, nikatuma. Baada ya kutuma wale washikaji wakaniambia tuma na screenshot ya kuonesha muamala kwamba umefika maeneo fulani. Mwisho wa siku mimi nika screenshot alafu nikawatumia. Baada ya kuwatumia hapa hapo mzee wakazima. Je, ingekuwa ni wewe viatu vyangu vingekutosha, vingekupwaya au vingekubana?